Kabla ya kufanyika kwa mkutano huo kwenye uwanja wa michezo wa Delinite, watu waliokuwa na vipaza sauti walipita katika mitaa ya jiji la Goma wakiwahimiza wakazi kushiriki. Shughuli za kawaida zilikatizwa kwa saa kadhaa wakati waasi hao walipokuwa wanawahutubia wakazi, huku baadhi ya watu waliohudhuria wakionekana wamevalia mashati yenye maandishi kuongoza Kivu Kaskazini kwa njia tofauti. Mbele ya wananchi waliohudhuria mkutano huo, kiongozi wa waasi hao Corneille Nangaa alimtambulisha Bahati Musanga Erasto kama gavana wa jimbo la Kivu Kaskazini, akiwakilisha waasi hao na kusema atasaidiwa na Willy Manzi na Amani Bahati. Aidha, Nangaa amewaambia wakazi wa Goma waliohudhuria mkutano huo wa dharura kuwa uongozi wa M23 utaimarisha uhusiano wa karibu na wananchi kwa lengo la kutatua changamoto zinazowakabili. Wiki hii waasi wa M23 walitangaza usitishaji wa vita ili kuruhusu misaada ya kibinadamu, lakini mapigano mapya yaliripotiwa jimboni Kivu Kusini siku ya Jumatano, ambapo waasi hao waliripotiwa kuudhibiti mji wa Nyabibwe. Benjamin Kasembe, Goma, RFI.